Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda nikukumbushe kitu muhimu sana ambacho tulio wengi huwa tunakisahau na kinapelekea mambo yetu mengi kwenda ndivyo sivyo. Nafikiri umewahi kununua kitu chochote kile, pengine ni simu, saa, redio, TV, kiatu, kitu chochote kile. Kwenye hicho kitu ndani yake unakuta kuna kikaratasi au kijitabu kidogo kwa ajili ya maelezo. Kitabu hiki huwa kinakuwa kimeandaliwa na yule mtu aliyetengeneza hicho kitu. Lengo lake ni kukusaidia wewe kuweza kukitumia hiki kitu kwa usahihi vizuri. Wewe uliyekinunua hicho kitu, wajibu wako ni kuhakikisha unasoma kwa makini neno kwa neno yale ambayo yameandikwa kwenye kile kitabu au kwenye kile kijikaratasi, na uhakikishe umeelewa, ndio uanze kutumia kile kitu. Ukisoma na kuelewa vizuri yale maelekezo, tafsiri yake utakuwa na uelewa wa kutumia kile kitu vizuri sana na hakitokusumbua. Sasa tulio wengi sana huwa tunasahau kuwa huu mwili yupo aliyeutengeneza. Huwa tunasahau kuwa haya maisha yupo aliyetupa, aliyetutengenezea. Je, huyu aliyetupa huu mwili, huyu aliyetupa haya maisha, ametupa utaratibu wa kufuata ili tuwe na maisha mazuri, ili tuwe na afya njema, ili tuwe na kipato kizuri, ili tuwe na furaha? Kila kitu je, ametupa? Jibu ni ndio, ametupa. Viko alivyoweka moyoni mwetu na vipo ambavyo ametuwekea kwenye vitabu. Kwa mfano, kuua, kuiba, kuzini, yaani hata kabla hujafundishwa kanisani au msikitini, ndani yako unajua kuwa hiki kitu sio sawa. Sawa sawa, hivyo ameviweka ndani ya moyo wetu. Na viko vingine tunasoma kwenye Biblia, tunasoma kwenye Korani. Kwa mfano, kula matunda iko kwenye vitabu vyote kuwa tunapaswa kula matunda, na matunda ni chakula kilichotajwa kwenye vitabu hivyo kwa wingi sana. Yaani unakuta kwa mfano kwenye Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo unakuta imetajwa matunda, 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 matunda. Leo anatokea mtu anakwambia usile matunda kwa sababu matunda yataleta kisukari. Je, katiba yetu, huu mwongozo wa huyu aliyetutengeneza sisi, inasema kuwa sisi tukila matunda tutaumwa? Mwongozo huo hausemi, ila unasema kuleni matunda. Sisi tunamsikiliza huyu ambaye hajatutengeneza, tunamwacha yule aliyetutengeneza. Hivi tuko sawa? Tuko sawa? Anakuja mtu anakwambia njoo nikuombee upate nyumba, upate gari, upate nini, njoo nikuombee. Kanuni ya huyu aliyetutengeneza inasema tuombewe ndio tupate au tufanye kazi? Je, alimwambia Adamu omba au alimwambia Adamu lima? Alimwambia utakula kwa jasho au utakula kwa maombi? Alimwambia mwanaume kwa utakula kwa jasho, ufanye kazi. We leo unapoteza muda unaomba. Ni sawa, ndo kanuni ya huyu aliyetuumba. Sio sawa. Leo tunafundishana hapa habari za kutumia dawa, ukiumwa hiki fanya hivi, ukiumwa hiki fanya hivi, ukiumwa hiki fanya hivi. Anakuja mtu anakwambia mimi sinywi dawa, mimi sinywi dawa, mchungaji kakataza, sijui nani kakataza. Katiba hii, karatasi aliyetupa huyu aliyetutengeneza Mungu, huko ndani inakataza kunywa mitishamba?
Mbona inasema majani ni dawa na matunda ni chakula? Mbona inasema? Huyu mchungaji anapata wapi haya maneno ya kusema usinywe hizi dawa? Tusilishwe maneno na watu wasiojua, kwa sababu kuna wengine na wenyewe hawajui. Hicho kikaratasi cha maelekezo unatakiwa usome wewe. Hilo neno la Mungu soma wewe, asikusomee mtu akusimulie, atakusimulia vile apendavyo. Sawa sawa. Inafika muda tunaambiwa unapaswa kupumzika, kupumzika ni muhimu. Mtu anakuambia ukipumzika unapoteza nguvu kazi, ukipumzika utakuwa ufanikiwi, unatakiwa ufanye kazi muda wote. Huyu aliyetuumba mbona alifanya kazi siku 6, ya 7 akapumzika, ya 7 akastarehe. Mwingine akikuta tena unastarehe utasikia wewe unafanya anasa, anasa ni mbaya. Jamani, kustarehe ni vibaya? Mbona Mungu alistarehe? Mbona Mungu alipumzika? Utasikia huko kupumzika hiyo siku ya 7 ni utaratibu tu wa dini fulani. Sio utaratibu wa dini, si kitabu hiki tunachokisoma, maelekezo ya huyu aliyetuumba ndio anasema tupumzike. Kwa nini sisi hatupumziki? Unapaswa kupumzika kwa sababu yeye aliyekuumba alisema pumzika. Utaratibu, tufanye kazi muda gani? Usiku au mchana? Tufanye kazi mchana, kwa sababu hata Mungu alikuwa anaumba mchana, usiku anapumzika, anaumba mchana. Kwa nini sisi tunafanya kazi usiku? Kwa nini tunapenda vitu kugeuza geuza? Leo anatokea mtu anakuambia, ushoga ni kuna haki ya mashoga, kuna haki ya lesbian, kuna haki sijui. Jamani, Biblia inasema hivyo. Huyu aliyetuumba ameruhusu mwanaume na mwanaume waoane, ameruhusu mwanamke na mwanamke waoane. Unaona, hapana. Sisi tunapata wapi hiki? Tunapata wapi haya maelezo? Tunapata wapi huu uhakika? Mtu anakwambia ukitaka uwe na furaha nenda Dubai, nenda Marekani, sijui nenda wapi. Biblia inasema iko furaha katika kutoa. Basi, na kweli ukiwa unawapa maskini, unawapa wenye uhitaji, unajikuta una furaha sana kuliko kwenda Dubai, kuliko kwenda China, kuliko kwenda sehemu nyingine yoyote. Je, unafuata hili la kutoa? Unakumbuka kuwapa maskini, wajane, wazee, wenye shida? Unakumbuka? Hukumbuki. Unataka furaha, unafikiri furaha ni kununua vitu kujaza nyumbani. Hapana, huyu aliyetuumba hakusema hivyo. Sasa tubadilike ndugu zangu, tuache masuala ya kulishwalishwa maneno. Kuna watu wanatupa maneno kwa maslahi yao wenyewe, sio kwamba wanatutakia mema sana, ila wanataka wao wapate mema kutoka kwetu, kwa sababu sisi tunakuwa ni wajinga. Biblia imeweka wazi kanuni za jinsi ya kufanikiwa ufanye nini, jinsi ya kuwa na afya njema ufanye nini, jinsi ya kuwa hivyo, kila kitu imeeleza. Tujipe muda, tuwe tunasoma neno la Mungu, tuwe tunahudhuria ibada, lakini na ibada usihudhurie tu pale kufuatilia, okay, mimi nataka pale leo niende nikaombewe, nikatoe 100,000 niombewe. Nenda sikiliza neno la Mungu linasemaje. Sawa sawa, Mungu anatutaka tufanye nini? Wapi unakosea? Pale unapokosea jirekebishe, lakini rekebishwa kupitia neno la Mungu. Mtu asikusimulie yeye tu, yeye tu, hataki kusoma neno la Mungu. Mwambie hapa naona sio sawa. Tafuta pale ambako utakuwa unafundishwa neno la Mungu, kwa sababu hiyo ndio katiba. Kupitia hiyo ndipo ulipo uzima, kupitia hiyo ndio utajiri uko huko, kupitia hiyo ndio kila kitu tunachokitaka kiko huko. Kwa hiyo nimependa sana tukumbushane hili jambo leo, kwa sababu nimeona wengi sana tumekuwa tunatenda mambo ndivyo sivyo, alafu tunatamani kuona tunafanikiwa. Hatuwezi kufanikiwa bila kwenda kwa utaratibu. Tufuate ule utaratibu ambao Mungu ameuweka. Sawa sawa, ametaka usiku tupumzike, tupumzike. Mchana tufanye kazi, tufanye kazi. Sio tena mchana wewe unalala. Utaratibu mchana ni kufanya kazi. Fanya kazi. Mwanaume umeambiwa utakula kwa jasho.
Mwanaume kukaa kumtegemea mwanamke, hiyo sio sawa, sio Biblia hiyo. Mwanaume wewe ni mlinzi wa familia. Wewe mwanaume kwenda kukaa kilomita 200, familia yako iko kilomita huku, hiyo hairuhusiwi kibiblia. Unatakiwa ukae sehemu ambayo familia yako ipo. Nafikiri tunaweza kuelewana vizuri. Ni mambo makubwa lakini ni madogo sana kama unajua kufuata taratibu. Tujifunze kufuata taratibu. Naamini kabisa mambo yetu yatakuwa rahisi sana. Hatutahitaji mshauri wa kifedha, hatutahitaji daktari, hatutahitaji mtu mwingine yeyote. Tukifuata huo mwongozo vizuri, maisha yetu yatakuwa sahihi mbele za Mungu na machoni pa wanadamu. Nafikiri umeweza kunielewa vizuri. Mpaka wakati mwingine, nakupenda sana na kutakia wakati mwema. Karibu sana hapa Topten TV.